Ndugu waandishi wa habari, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote nianze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetupa kibali leo tumeweza kukutana muda huu kupashana habari mbalimbali juu ya mustakabali mzima wa taifa letu. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam ukiongozwa na mimi mwenyewe mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa huu Nasra Mohamed Ramadhani, tunaungana na Watanzania wote waliopata fursa ya kujitokeza hadharani na wengine wakiendelea kuzungumza katika maeneo mbalimbali juu ya mustakabali mzima wa taifa letu, hasa baada ya taharuki iliyozuliwa na mtandao wa X ama Twitter kama ulivyokuwa ukitambulika hapo awali. Kama tutakuwa tuna kumbukumbu vizuri, mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 6 2024, mtandao wa X ama Twitter ulitoa tangazo lake rasmi kupitia website kwamba unaruhusu maudhui ya kikubwa, yani unaruhusu maudhui ya kikubwa, yaani maudhui yenye video za ngono pamoja na maudhui yenye video za ushoga kupitia sera yake mpya, I mean updated policy ambayo wao waliitangaza. Lakini mtandao huu wa X ama Twitter, kama mkirudi nyuma kidogo, mnakumbuka walikuwa wanaruhusu kidogo kidogo mtandao wao kuonyesha video zenye maudhui ya ngono pamoja na maudhui ya ushoga, ambao hii kwao ni tofauti na mitandao mingine. Mfano tu mtandao wa Instagram ama Facebook, wao mtu akionyesha video za ngono ama video zenye maudhui ya ushoga, mtandao husika wana uwezo wa kuondosha yale maudhui, ama watu wakiripoti na kulalamika, basi mtandao husika, aidha mtandao wa Instagram ama Facebook, wanaweza kutoa adhabu kupitia sera zao na kuondosha maudhui hayo. Kwa Twitter au ama X imekuwa ni tofauti. Ndugu waandishi wa habari, tunatambua hakuna taifa lolote makini ambalo haliwezi kuchukua maamuzi magumu juu ya kulinda watu wake. Niwatolee mfano tu, China waliwahi kuzuia mitandao baadhi ya Kimarekani ambayo ina maudhui yanayokinzana na utamaduni wa Kichina. Lakini mkirudi tena mwezi wa 3 mwaka huu, Marekani ilipitisha muswada wa kuzuia mtandao wa TikTok ambao ulikuwa unatoa maudhui yanayokinzana pia na tamaduni za Kimarekani. Na walipiga hatua mbali zaidi, walienda kutaka mtandao wa TikTok kuondoa baadhi ya vitu kwa kupitisha mswada wake. Lakini Tanzania hii, nikizungumzia kwamba mataifa makini, taifa letu la Tanzania na ni miongoni mwa mataifa makini, kwa sababu ukirejea nyuma tena miaka miwili iliyopita, basi tunakutana na serikali yetu ya serikali yetu kupitia wizara ya kupitia kufungia tovuti zote zenye maudhui ya ngono pamoja na maudhui ya ushoga. I mean zile porn websites ziliwahi kufungiwa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba jambo la sisi kuungana kama umoja wa vijana kuhakikisha mtandao wa X unafungiwa au kutengenezewa sera ambazo hazitokuwa hatarishi kwa watumiaji wa Kitanzania, ambazo zinaendana na tamaduni na maadili ya Kitanzania, si jambo la kushangaza, bali ni utaratibu wa kawaida kama taifa kulinda maadili na tamaduni zetu za Kitanzania. Ndugu waandishi wa habari, kwa nini nimejaribu kuwapitisha huko? Yametokea makundi mbalimbali ambao pia mengine ni ya wanaharakati wamejitokeza baada ya taharuki hii, na baadhi ya viongozi mbalimbali, makundi ya kisiasa pamoja na viongozi wa dini na wao kusema rasmi kwamba hawapaswi kuendelea kuona mtandao wa X ukiendelea kuwepo katika taifa letu. Lakini watu wametafsiri tofauti. Kuna kundi la kwanza ambao wao wametafsiri kwamba inawezekana serikali ya CCM inaendelea kutaka kunyima kupashana habari, jambo ambalo si sawa. Tunajua Serikali ya CCM yenyewe ndiyo imeruhusu uhuru wa kupashana habari, yani freedom of expression. Lakini leo haituruhusu kwamba, au tunatambua kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Lazima taifa lolote kwa maslahi ya utaifa wake kuwe na uhuru wenye mipaka kwa maslahi ya Mtanzania. Ndio maana leo hii na sisi kama umoja wa vijana lazima tulikemee, tulipinge hili ambalo linaendelea kupitia mtandao wa X, na sio kana kwamba tunazuia, labda tunaitaka serikali na kuishinikiza serikali kwamba izuie kuwapa watu kupashana habari, ambalo jambo si sawa. Lakini wakaenda mbali zaidi, baadhi ya wanasiasa na wao pia wamesema kwamba inawezekana serikali hii ya CCM inafanya jambo hili la kisiasa. Jamani, wanasiasa, ukifika wakati wa kufanya siasa tufanye siasa, lakini ikifika jambo la Mtanzania kumlinda Mtanzania mwenzake, basi tusimame kwa umoja wetu, tulipinge hili. Tunazalisha kizazi cha namna gani? Kizazi ambacho tunaona baada ya miaka hii inayoendelea mbele, inawezekana mimi na wewe tusiwepo, lakini tunapata kizazi ambaye mwanaume anakuwa mwanamke. Tunapoteza nguvu kazi. Ni jambo ambalo la kushangaza, na lazima Mtanzania yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anajua athari ya haya mambo, basi asimame kukemea swala hili na kuiomba serikali yake kuchukua hatua na au kutengeneza sera ambazo zitakuwa rafiki kwa watumiaji wa mitandao. Kwa hiyo wanasiasa wenzetu wengine wanaona labda sisi tunaozungumza hatujakwenda shule. Kuna mambo mengine hayahitaji kuingia darasani au kupata PhD na degree. Mambo mengine ni madogo tu. Leo mimi nazungumza, zipo athari tunaziona katika maeneo yetu, na hasa vizazi hivi ambao sisi sasa tumeanza kuwa watumiaji wa mwanzo, watumiaji wa tunaenda na kasi katika mitandao ya kijamii, ambao ndio kundi la kwanza linaloathirika. Kwa hiyo niwaombe na niwasisitize wenzangu wanasiasa ambao tunatengeneza siasa zingine hazina maana, tujitathmini na tujitafakari katika hili, kwa sababu mimi najua mimi ni mwanasiasa, lakini wakati sisi tunapambania maslahi ya taifa, lisionekane jambo hili ni la kisiasa. Kama wao wanatafsiri ni siasa, ni bora muda huu wao wakaenda kujikita katika kukuza vyama vyao na sio kufanyia istizai taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam na vijana wengine wote wa Kitanzania, hili jambo si la kufumbiwa macho. Wote mnaonisikia, kwa wale wana Dar es Salaam, basi tutoke kidedea, tusimamie msimamo ambao ulishaanza kuonyeshwa na mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa CCM Tanzania, Comrade Mohamed Ali Kawaida, katika kulipinga hili, na tuisisitize serikali ilifanyie haraka jambo hili kwa maslahi mapana ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye, na taifa liweze kusonga mbele. Mwisho niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na washukuruni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Maswali matatu tu kama yapo.
Kusema mtandao wa Instagram inawezekana pia sasa hivi ndio una wimbi kubwa, Facebook una watumiaji wengi zaidi, lakini mimi niwaombe kwanza tujue kwamba hii mitandao ina sera ambazo zinawadhibu watumiaji wake. Kwa mfano mtu anapo share video hizi za ngono ama video za ushoga, zipo sera ambazo zinamwadhibu. Lakini kuadhibiwa, kuna watu wengine huaga kama viazi vile ambavyo cherema wanaviita, hawasikii. Yaani mtu anatengeneza mbinu zake zingine zote katika kuhakikisha kwamba watumiaji wengine wanapata mambo haya ambayo yanakinzana na utamaduni. Niwaambie, hakuna Marekani anaweza kumlinda Mtanzania, lakini Mtanzania anaweza kumlinda Mtanzania mwenzake kwa maslahi mapana. Ndiyo rai yangu kwa Watanzania wote. Tujue namna gani tunalindana, tujue namna gani tunayalinda maadili na tamaduni mbalimbali la taifa letu kuendelea kupata kizazi chenye manufaa. Na hapa umenikumbusha jambo. Kuna watu wanapenda kusema mambo mengine hayahitaji, kwamba elimu tunazozipata basi ziwe na manufaa kwa vizazi vyetu, tuendelee kuwaelimisha na wale ambao hata darasani hawajawahi kufika. Nashukuru.